Dozen Selection.
Vipi? Dozen Selection tuko hapa na kwa bahati nzuri sana tumekutana na Stamina, mtu mmoja hivi heavy sana. Ni aje mzee baba?
Kama kawa.
Mission ni gani?
Unyama tu.
E bana, unapozungumzia hip hop na ukimwona Stamina ujue ni kitu hiki kimoja. Lakini kuna time tukaona kulikuwa na maneno fulani hivi unapishana na Young D. Mlishamalizana?
Na Young D?
Young Dar es Salaam.
Lini? Mimi sijawahi kupishana naye. Yeye ndo anaongea, mimi siwezi ongea.
Kwa yale maneno ambayo alikuwa anazungumza, si Stamina ni nani, Stamina ni vipi? Wewe uliyachukuliaje? Kwa sababu naona pia ulimjibu.
Mimi siongeongei. Ingia studio. Basi. Mimi siongeongei kama yeye. Yeye anaongea, mwacha aongee. Very simple.
Lakini kwenye game watu ndio vitu ambavyo wanahitaji.
Wanahitaji wao, mimi sihitaji. Sasa mimi sihitaji chochote kutoka kwake. Wala hawezi nisaidia chochote kwenye muziki wangu. Wala sihitaji lift kutoka kwake. Kwa hiyo sihitaji chochote. Lakini nimefurahi kuona ananiimba hadi kwenye nyimbo, ana muda wa kupoteza yule kijana. Mimi siwezi kumweka kwenye wimbo wangu. Yaani mtaje jina lake kwenye wimbo wangu. Na vitu vingi vya msingi vya kuimba. Nimegundua yeye ana muda. Mimi muda huo sina. Nimesikia RIP sijui ya Nkila sijui ni Alale Salama sijui. Niliposikia nikacheka nikaendelea na mambo yangu.
Tunapoelekea kwenye mchongo wa tuzo, tuzo kubwa ambazo tulizisubiria kwa muda mrefu sana. Stamina kwa namna ambavyo wanaziangalia na namna ambavyo watu wengi wamezizungumzia kwa namna tofauti, una lipi la kuambia?
Sina chochote cha kuambia kiukweli kwa sababu mimi sipo, kwa hiyo sina chochote cha kuambia.
Inaonekana kwamba watu waliokuwa kwenye tuzo wanafurahia sana huu mchongo, alafu kuna hawana maneno mengi. Kwa nini wakati kuna watu tunaona kama Nay amejitoa mapema sana na ameandika waraka mrefu sana kuhusiana na hiyo issue?
Kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana mipango yake na kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote kuhusu habari za tuzo. Sasa hivi kitu ambacho nachokuambia, tupo kwenye tuzo zingine. Sawa, tupo kwenye tuzo zingine za East Africa. Kwa hiyo kama unaweza kuona tuzo za Afrika Mashariki wameniweka.
Na tuko live kupitia TVE tunaonekana popote pale
Nakupa tu mfano mmoja. Yaani ni sawa na mchezaji awe anaitwa timu ya taifa ila kwenye klabu hapewi namba.
Azam TV, lakini pia
Ndo kama hivyo.
Noma sana. By the way, kwa hii historia ambayo inaenda kutengenezwa siku kama ya kesho hivi kupitia hizi tuzo, kuna chochote ambacho unawaambia BASATA?
Mwanzo lazima uage mgumu. Sijui unanielewa? Yaani mwanzo lazima uwe mgumu. Kwa hiyo wavumilie kwa sehemu wanazokosolewa kwa sababu hawapo perfect. Then warekebishe kwenye tuzo zijazo kwa sababu hapa hawawezi tena kurekebisha.
Vipi mwanao Roma mpaka leo hii tunaona kimya? Kuna chochote kutoka kwa Roma?
Kwamba
Tunamuona kimya mpaka sasa hivi.
Hayupo, anamalizia michakato yake. Kwa hiyo maisha yataendelea tu.
Baada ya kutoa project, tutarajie pia kuna project nyingine ya wewe na Roma kama crew.
Sasa sisi tuna album kabisa. Kuna album ya Roma, album ya Rostam, album ya Stamina. Kuna vitu vingi mzee Kota.
Roma. Huyu hapa Stamina Shorwebwenzi, tumepiga mastori kupitia Dozen Selection. Anaenda kukill, au sio bana? Big time.